Jina linaponya, lakini jina hilo linaokoa. Katika Matendo tumesoma ya kwamba hakuna jina jingine walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Ndugu yangu, ni jina la Yesu pekee yake, ni jina la Yesu pekee yake linaloweza kukuokoa, ni jina la Yesu pekee yake. Inawezekana unateseka na maisha ya dhambi, inawezekana unateseka na maisha ya dhambi, lakini jioni ya leo naomba ufahamu ya kwamba liko jina linaloweza kukupumzisha. Yesu aliwaambia Mafarisayo ya kwamba mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Akawaambia mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Lakini Mafarisayo wakauliza wakasema, Bwana mkubwa, mbona hatujawa watumwa hata siku moja? Lakini Yesu akawaambia ya kwamba kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ndugu yangu unayenisikiliza jioni ya leo, inawezekana unatenda dhambi. Naomba nikwambie ya kwamba kwa dhambi zako zimekufanya uwe mtumwa wa dhambi, na ndio maana unashindwa kulala bila kuvuta sigara, na ndio maana unashindwa kulala bila kuvuta bangi, na ndio maana unashindwa kulala bila kuzini, na ndio maana unashindwa kulala bila kuvuta ugoro. Lakini huwa ni utumwa. Yuko Yesu ambaye anaweza kukupumzisha. Yuko Yesu ambaye anaweza kukupumzisha ukalala bila kuvuta bangi. Naomba niweze kutoa ushuhuda.